Mheshimiwa Mwenyekiti, huko kote alikopita viongozi wetu wameona wananchi wanasema Samia Suluhu Hassan mitano tena. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, wajumbe wa halmashauri kuu NEC wanatoka mikoa yote ya nchi hii Tanzania bara na Zanzibar, na wao wanashuhudia kwamba kote walikotoka wana CCM na Watanzania kwa ujumla wanasema Samia Suluhu Hassan na Dr. Mwinyi mitano tena. Mheshimiwa Mwenyekiti, ushindi ambao Chama cha Mapinduzi umepata katika uchaguzi uliopita wa serikali za mitaa ni dhahiri kwamba Watanzania wamezungumza na wanasema Chama cha Mapinduzi chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Mwinyi mitano tena. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeona makundi mbalimbali katika jamii, makundi ya bodaboda, makundi ya machinga, makundi ya kina mama, makundi ya kina baba, makundi ya wazee, wakichanga fedha zao walizozipata kwa jasho kukuchangia wewe Mheshimiwa Mwenyekiti kuchukua fomu ya urais kwa kuwa mgombea wetu kwa kipindi cha mwaka 2025.
Kamati kuu imefanya mchakato, imemleta mtu ambaye ni safi, ambaye anatosha nafasi ile. Na mimi ninavyomfahamu mzee Wasira ni mtu ambaye ni mpambanaji, ni mtu mzuri sana kwa CCM na huwa anapambania CCM kweli kweli. Hata upo siku nyingi nyuma, wakati wa upinzani anasema maneno, yeye ndiye alikuwa anawajibu bila kuwa na wazifa, lakini alikuwa anawajibu. Kwa hiyo sasa amepata nafasi ya kuwajibu. Kwa hiyo mimi nampongeza sana, nawapongeza sana kamati kuu kumleta Stephen Wasira mzee wetu kwa ndio makamu mwenyekiti, na sisi tutatoa ushirikiano mkubwa kwake ili mambo yetu yaende vizuri.
Tunaye dereva, tuko kwenye mteremko. Dereva huwezi, utaingia kwenye shimo. Huyu ni rais ambaye tunamtaka 2025 tumpe mitano tena. Mategemeo yetu ni kwamba kwanza amefanya kazi kubwa kwa miaka hii minne, lakini la pili, Watanzania bado tunamtegemea aendelee kufanya kazi kwa sababu tayari ana uzoefu mkubwa, lakini tuna kazi kubwa ya kuwafanyia Watanzania kuanzia miaka mitano ijayo. Bado tuna kazi ya kujenga miundombinu, tuna kazi ya kupeleka maji, tuna kazi ya huduma za jamii, kazi ambayo amekwishaanza, njia anaijua. Kwa hiyo sisi tuna imani kwamba mama atafanya kazi yake vizuri miaka mitano mingine ijayo.
Yaani salamu tulizituma sisi kwenye kuzima mwenge mwaka jana mwezi wa 10, watu waliona mapokezi ya Mheshimiwa Rais katika kuzima mwenge wa uhuru Mwanza, ilikuwa ni salamu tosha kwamba Mwanza tunaona Mama Samia anatosha.
Chama cha Mapinduzi kimepata makamu mwenyekiti, mzuri, Mheshimiwa Stephen Wasira ambaye mimi namfahamu kwa uchapakazi wake, kwa uwazi wake, kwa ufuatiliaji wa mambo. Na chama kinahitaji wenye viti kama hao, makamu mwenyekiti kama huyo ambaye atakuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba anafuatilia kwa karibu utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kama watu wengine wanavyomfahamu na watu na mimi ninavyomfahamu, Mzee Wasira ni mtu ambaye ni muwazi, ni mtu mkweli, ni mtu ambaye haogopi kutoa ushauri mahala popote pale. Kwa hiyo hata sasa hivi tunapoendea utekelezaji wa ilani ya uchaguzi, ambayo moja ya athari zinazoweza kuathiri utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ni ubadhirifu wa fedha za umma, ni wizi na ufisadi wa mali za umma. Sasa Mzee Wasira kwa namna alivyo, na ukweli wake ulivyo, tunataka wenye viti kama hao ambao watasimama firm katika kuhakikisha kwamba baadhi ya watendaji wa serikali ambao na viongozi ambao wanafuja fedha za umma wanachukuliwa hatua. Lakini kama hiyo haitoshi, ni mtu ambaye ni maridadi sana, hata namna ya kuelezea utekelezaji wa ilani ya uchaguzi, hata namna ya kupambana na vyama vingine vya siasa. Kwa hiyo kwa huruka yake na namna alivyo, kwa imani yangu mimi naamini kwamba Chama cha Mapinduzi kimepata makamu mzuri na vipongeza vikao vyote vilivyohusika kumpendekeza na hatimaye kumfikisha kwenye mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi ambako nako ameenda kuchaguliwa kwa kura nyingi.
Kumpongeza kwa dhati kabisa Mheshimiwa Wasira kwa kuteuliwa na kuchaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli kwa chama chetu huyu ni mtu sahihi kwa watu sahihi. Mheshimiwa Wasira anakijua chama, Mheshimiwa Wasira hana makundi, Mheshimiwa Wasira hana makandokando. Mheshimiwa Wasira kwa kweli ni mtu sahihi kama nilivyosema, na kwa kushirikiana na mwenyekiti wetu Daktari Samia Suluhu Hassan na pamoja na Mzee Wasira na kamati nzima na wana CCM wote, kwa kweli tunakwenda kuvuka salama kabisa. Kama wote tunavyojua, huu ni mwaka wa uchaguzi.
Na nina imani kwamba chini ya majemedari wetu Rais Samia, Mzee Wasira, Katibu Mkuu Comrade Nchimbi pamoja na timu nzima, kwa kweli sasa safu imekamilika. Kazi ni moja tu, tunakwenda kuzima zote, alafu tunakwenda.
Bwana ni mwanaume yule. Mheshimiwa Rais ameona mbali, kamati kuu imeona mbali, halmashauri kuu imeona mbali. Ni mtu ambaye atatoa ushauri na ushirikiano mkubwa sana kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, na ina imani Mheshimiwa Wasira atampa ushirikiano mkubwa sana Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Na mimi niseme tu kama wabunge na kama wajumbe, tutaendelea kumuunga mkono, tutamsupport Wasira, tutaisupport chama chetu cha Mapinduzi ili utulivu na rasilimali za nchi ziendelee kusimamiwa vizuri.
Katika wakati huu wa uchaguzi ambapo tunatarajia sasa, nafahamu Mheshimiwa Mwenyekiti na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na kubanwa na majukumu mengi sana, lakini tunatarajia sasa uwepo wa makamu mwenyekiti utatusaidia na kutuvusha vizuri kabisa kwa kushirikiana na mwenyekiti wetu.
Kwa unaweza kuona kwamba pamoja na Tanzania yanayoendelea kufanyika, lakini katika Afrika na dunia nzima kiongozi wetu anaheshimika na yale anayoyafanya, na anapoalikwa kualikwa kwenye mkutano mkubwa kama wa G20 wa mataifa makubwa 20 duniani, yani marais wa nchi 20 kubwa duniani, unazungumzia Japani, Marekani, Ujerumani, kiongozi wetu ameitwa pale kuwa mshiriki na kuwa mchangiaji wa mada mbalimbali zinazowasilishwa katika jambo kama hilo. Sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Na pengine mtu anaweza kudhani, kwani ushiriki wetu una maana gani? Juzi tulikuwa na ugeni hapa wa makampuni 51 kutoka Japani, yanakuja kuangalia fursa za uwekezaji kutokana na jitihada za Mheshimiwa Rais, vile anavyoshiriki, basi wale watu wanapata hamasa, wanakuja. Hawa watu wakija, maana yake nini? Kuna vijana wetu watapata ajira, lakini bidhaa watakazozalisha zitapoenda kuuzwa katika masoko mbalimbali duniani, tutapata fedha za kigeni.
Ambayo ilani ni nini? Ilani ni mkataba kati ya chama cha siasa na Watanzania. Kwa hiyo tutajipanga vizuri kuhakikisha hilo linakamilika. Lakini kwa timu hii iliyopo sasa hivi, Wasira, sisi kwenye chama wengi tunamuita Tyson, hasa vijana tunamuita Tyson, kwa sababu kuna msemo unasema ukiona mzee maana yake amepisha mishale mingi. Kwa hiyo kwetu sisi ni Tyson, lakini tunamwangalia na tunajifunza kwake. Mfano mimi nimeingia kwenye chama rasmi mwaka 2002. Ni zamani sana. Katika watu ambao nimejifunza kwao ni Mheshimiwa Wasira.
Mama Samia mitano tena. Mama Samia mitano tena. CCM oye!